Na barabara kabisa, ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, natumai hali yako iko vizuri. Mimi pia hali yangu iko vizuri kabisa. Nikukaribisha katika habari zetu za siku ya leo ambazo uletwa kwenu nami David King, International Journalist. Karibu sana. Wananchi wa mtaa wa Shibai uliomo ndani ya kata ya Buhongwa, wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza wamelalamikia eneo lao liweze kupimwa. Malalamiko hayo yamekuwa ni kero hasa kwa viongozi kadha wa kadha ndani ya mitaa hiyo.
Kikubwa ambacho tunachokitaka waje wataalamu waje watupimie ili kusudi na sisi tukae bila mashaka huko maeneo yetu. Mimi ni hicho tu.
Kwa kweli kikubwa sisi tunaomba kupimiwa, sisi wananchi. Kero yetu ni kupimiwa.
Hatuna mengi ya kusema, ila tunaomba tu tupimiwe na sisi tuwe na haki. Yaani sisi kama vile ni wakimbizi tu hapa. Sasa tukipimiwa tutakuwa na haki na sisi. Umeona? Ndio tunachokiomba hicho.
Naona ninachoomba hili eneo la dampo huku chini ni kupimiwa tu, hakuna jambo lingine. Yaani tukipimiwa tutatembea kwa raha, yani mstarehe, tutashukuru mno, hakuna kitu kingine tunachodai kwa huku chini.
Kero hizo ama malalamiko hayo yakamfikia diwani wa kata hiyo ya Buhongwa Bwana Joseph Benard Kabadi. Hatimaye akafanya jitihada za kuwa na kikao na wananchi yao ili kuzungumzia swala nzima la wananchi yao kupata kupimiwa maeneo yao na waishi kama Tanzania, waishi kama wengine, maana hivi hawajajua hatima yao iko wapi.
Namtafuta Fares ambaye anakaimu nafasi ya afisa mipango miji baada ya Mama Kusiga. Kama kuna watu walikuwa wanamfahamu Mama Kusiga, Mama Kusiga hayupo. Eno kaona mfahamu kwa sababu ulikuwa unazunguka sana kule. Mama Kusiga hayupo, kwa hiyo Fares ndio anaye kaimu nafasi hiyo. Nitampigia simu. Kishampigia simu mimi nitamuomba aje huku kuzungumza na ninyi. Swala la upimaji likikamilika, hili ndo lilazaa masuala mengine: barabara, umeme, maji.
Na Mheshimiwa Diwani, kwa hili sasa ambalo umeliona na umeongea na wananchi hapa, kiu sana ya wananchi ni wao kupata maeneo yao yapimiwe ili wajihesabu kama vile ni sehemu ya Watanzania, wajihesabu kama wanaishi katika nchi yao ya Tanzania. Na wewe ndio diwani wa kata hii ya Buhongwa pengine sasa, na vikao vingi vya halmashauri unaingia wewe kama mwakilishi wananchi hawa, kipi ambacho unaweza ukazungumza hasa swala nzima la mchakato unaoendelea ili wananchi hawa waweze kupata haki yao ya msingi ya kupimiwa? Ukiwa kama diwani, kipi kifanyike? Karibu.
Kama diwani kwanza najitambua kwamba mimi ndo mwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo cha kwanza nimeshasikia kilio chao, lakini bahati nzuri wamenionyesha baadhi ya maeneo kwamba yamepimwa. Kwa hiyo wengine wanakataliwa kupimiwa maeneo yao, lakini wengine wamepimiwa. Sasa hapo najiuliza kwamba shida ni nini? Kama huyu amepimiwa, huyu hapa katikati hajapimiwa, afu wa mbele amepimiwa, huyu wa katikati kwani asipimiwe? Kwa hiyo hapa naona hakuna sababu ya kutopimiwa hawa ambao hawajapimiwa. Kwa hiyo hii naona kwanza sio haki kwa wataalamu wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Na mimi nimeshazungumza na wananchi hapa. Leo nitawasiliana na mtaalamu hasa afisa mpango miji ili kwamba nimuombe aje azungumze na wananchi, atuambie kwa sababu gani hawataki kuwapimia hao wengine ambao hawajapimiwa. Kwa hiyo kimsingi hii sio haki ya kutowapimia wengine wakati jirani zao wamepimiwa, na hakuna sababu ya msingi.